Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu.
Mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Halima Dendego hii leo tarehe 12 Julai 2024 amemkabidhi mkandarasi mradi wa skimu ya umwagiliaji iliyoko katika kijiji cha Msange kilichopo Singida DC. Katika tukio hilo, Mheshimiwa Dendego ameshuhudia utiaji saini kati ya serikali na kampuni ya ujenzi ya Kagwa General Supplies. Mradi huo mkubwa wa umwagiliaji umegharimu takriban shilingi bilioni 17 ambapo moja kwa moja utaenda kunufaisha wakazi wa eneo hilo. Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Msange, mkuu wa wilaya ya Singida Mheshimiwa Godwin Gondwe ameahidi kutatua changamoto za wananchi katika maeneo yao.
Najaribu kuangalia ni kwa namna gani ambapo kutakuwa na mashine nyingi za kusaga nafaka. Msange oye! Naangalia kwa namna gani majimbo mazuri yatajengwa hapa Msange. Msange oye! Naangalia kwa namna gani lipstick zitapakwa vizuri na sabuni zitafunguliwa. Akina mama oye! Mambo yatakuwa mambo, si ndio ndugu zangu? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumeona mabango na mimi ndio mkuu wa wilaya, nimeyachukua mabango yote na waleta mabango, hamjafanya vibaya, mmetoa na mmesema changamoto zenu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimezipokea zote na shukuru na kuahidi nitazifanyia kazi. Mjipigie makofi, nitafanyia kazi. Nazifanyia kazi.
Naye mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Halima Dendego amewataka wananchi kuunga mkono juhudi za serikali.
Nilishasemaga hakuna changamoto, kwa sababu changamoto mkikaa watu wawili chini kwa utulivu wenye akili lazima mtapata majibu. Uongo kweli? Haya yote ni maendeleo, lakini tunatofautiana namna ya kuyaleta katika familia zetu. Kwa hiyo naomba mkae kwa amani, msiwe na hasira, msiwe na chuki. Tutamaliza matatizo yenu, na mimi tabia yangu huwa tunamalizia huku huku shambani. Kesi ya shamba tunamalizia shambani. Lakini leo tumekuja kukabidhi eneo la mradi. Nisikilize kwa makini. Kwa mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea sasa, ndani ya muda mfupi ujao, takribani watu milioni 6 duniani watakuwa na njaa. Kwa hiyo imewekwa mikakati ya kidunia kuhakikisha kwamba tunapambana na adui njaa, kunapambana na mabadiliko ya tabia nchi, na tunazalisha kutumia fursa za maji tulizopewa na Mwenyezi Mungu.
Wenu alikuwa mzuri sana. Mimi nichukue nafasi hii kuwaaga rasmi na kuwa.
Tumeipata serikali, tumepata waziri wa kilimo ambaye anaenda sambamba na matakwa ya nchi hii. Kaka yangu Hussein anafanya kazi kubwa kuhakikisha anaifungua Tanzania, kuhakikisha kwamba tunalima sana, tunazalisha sana, ili tuuze sana, tupate fedha sana. Kwa wajibu wetu wana Singida ni kuunga mkono juhudi hizi za Mheshimiwa Rais na wizara anazoziongoza, hususan wizara yetu ya kilimo. Maendeleo ni mchakato na kila mtu ana picha yake ya maendeleo. Maana nilikuwa nasoma bango moja nilikuwa linachekesha pale. Hasa mimi nataka nilipwe ardhi yangu, makaburi, kama kuna nyumba nilipwe. Sasa nikisha kulipa wewe utatoka hapa, si ndio? Kwa hiyo ndani ya siku mbili umekula ile hela, imeisha, unaangalia wenzako wanafungasha hela. Kwa hiyo nitakuja mwenyewe kukaa na wale wote wanaodai. Kwanza wajibu wangu wa kwanza niliopewa na Mwenyezi Mungu na niliopewa na Dr. Samia, lazima nimuelimishe mtu nini kinaenda kutokea pale. Asiponielewa akang'ang'ania nataka fidia, tutaweka utaratibu, tutakupa hela yako, tutakufurushia mizigo yako, tutakwambia ya safari njema.
Mradi huu ni sehemu kati ya mradi mikubwa sita mkoani Singida, ukitangulia na ule mradi wa Mkalama. Skimu hiyo umwagiliaji iliyoko Msange inategemewa kuwanufaisha watu 16,000 pindi mradi utakapokamilika. Mara baada ya hafla hiyo, wananchi wa kijiji cha Msange wakamkabidhi zawadi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego.
Hasa nyuma yangu ndio bwawa ambalo naliona ndio hasa skimu ya umwagiliaji itajengwa hapa katika kijiji hiki safi kabisa, na Mheshimiwa Halima Dendego ndio amekuja kufungua mradi huu ambao ni mkubwa sana, skimu ya umwagiliaji ambao utaenda kuwanufaisha zaidi ya wakazi 16,000 katika vijiji sita katika maeneo haya hapa Singida. Na mradi huu ambao utagharimu bilioni 17.7. Mradi huu hapa unadhaminiwa na serikali moja kwa moja, na leo ndio walikuwa hasa kukabidhiwa kwa mkandarasi ambaye ndio ataenda kujenga bwawa hili kubwa kwa ajili ya kuwanufaisha hawa wakazi zaidi ya 16,000 katika maeneo haya. Nikiripoti moja kwa moja kutokea maeneo haya, mimi ni Ibrahim Hussein, na hapo unapotazama ni Asili Digital. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ni asilidigital.com na Asili Digital pale katika Instagram pamoja na Facebook.